Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani, imani ambayo ni hai, na kuomba tunapokutukuza tukiadhimisha misa hii kwa heshima ya mwili na damu ya Kristo, utuongezee imani tuweze kutembea katika njia zako, e Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea Baba Mtakatifu Francis, Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, wasaidizi wake Askofu Stephen Musomba na Henry Mchamungu, mapadri na wote wenye daraja takatifu, ili waweze kuliongoza kanisa lako vema kwa kuongezeka familia bora zenye imani, amani, matumaini na mapendo. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wa serikali, Rais Samia Suluhu Hassan na wote wenye madaraka katika ngazi mbalimbali za serikali, wawaongoze wananchi kwa haki na kweli na kutenda kazi zao siku zote kwa kutanguliza maslahi na mahitaji ya wengi, hasa wanyonge na walio pembezoni mwa nchi na zaidi sana vijijini. E Bwana. E Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya parokia yetu ya Kinyerezi. Tunawaleta viongozi na waamini wote, tujalie umoja, mshikamano, uwajibikaji, uvumilivu, utii kwa Mungu na kwa viongozi wetu wa kanisa, ili waamini wote kwa pamoja tunufaike na malengo na utekelezaji wa kanisa la kisinodi. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka na neema unazotujalia. Asante kwa zawadi hii ya siku hii ya leo, ambapo imekupendeza tujenge mahali pa kutulia pamoja nawe na kuongea na Mama Bikira Maria, mgawaji wa neema zote. Utujalie tutumie fursa hii kujiimarisha kiimani na kuwaombea wote wanaohitaji maombezi yetu. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Bikira Maria mfariji wa wenye uchungu, tunaombea wote wenye matatizo na changamoto mbalimbali za kimaisha. Zaidi sana tunaombea wote walioathirika na wanaoendelea kuathirika na vita huko Ukraine na sehemu nyingine zisizo na amani. Mungu wetu, leta mapatano kwa tofauti za nchi hizo. Inua watu wa kuweza kushiriki kutatua changamoto ili watu wako wapate amani na nafasi ya kukusifu na kukutukuza. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wagonjwa wote walioko nyumbani na hospitalini. Mungu uwaponye, uwape uvumilivu, waongezee imani, wazidi kukutumaini wewe katika kuugua kwao. Na tunaombea wote wanaowahudumia waongozwe na upendo wako, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaleta kwako marehemu wote, uwajalie pumziko la amani, e Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.